Taala. Hakuna sabili ambayo itaweza kumwelekeza mwanadamu kumrudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala isiyokuwa uchamungu. Ikiwa utakuwa umebeba bendera ya uchamungu katika maisha yako, kad aflaha wa anja, basi utakuwa umefaulu na utakuwa umefaulu tena kufaulu sana. Swala na salamu zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alladhi qala Allah subhanahu wa ta'ala wa innaka la ala khuluqin adhim, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia kwamba mwalimu wenu huyo nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekamilika katika tabia, ambaye ametuelekeza kila lolote ambayo kwamba lilikuwa na manufaa katika maisha yetu fi dunya wal akhirah, bayyana lana, alibainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lolote ambayo kwamba lilikuwa na shari aliweza kutuhadharisha minhu, kutuhadharisha nalo ili tuweze kuepukana, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, leo biidhni Maula subhanahu wa ta'ala tutaweza kuzungumzia hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye inatuambia isalullahu alafia, muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala afya, muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuepushe min alasqami wal amradhi almuhlika, tuepushe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutokamana na maradhi mbalimbali, kutokamana na hali ambayo inaharibu hali ya afya yetu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihurumia sana umma wake mpaka akawafunza yale ambayo kwamba wanafaa kuyatekeleza ili waweze katika kufaulu katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote ambayo kwamba atakayepata siku kama tulivyoipata sisi, yeyote katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika wanadamu ambaye atakayepata, atakayekuwa ikapambazukiwa ikawa na asubuhi kwake ama ikiwa ni siku yake, amina fi sirbi, basi ana amani katika familia yake, yani ameamkia, hana changamoto ya vita, yuko na amani katika nyumba yake, yuko na amani katika nafsi yake. Wa muafi fi jasadi, na afya yake, ana afya katika maisha yake, ana afya, mwili wake haumwi, yani haumi popote, yani yuko na afya yake sawa. Basi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba indahu qutil yaumi, na ana chakula cha siku hiyo, yani ana chakula ambayo kwamba yeye na familia yake wataweza kukipata. Fakaannama hizat lahu dunia, atakuwa ni kama mfano wa yule ambaye kwamba amepewa dunia. Yani yule ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutajia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, yule ambaye kwamba atakuwa na amani ndani ya familia yake, akawa na amani, ana peace of mind ndani ya familia yake. Vile vile pia katika muafi jasadi, mwili wake haumwi, hata kama unaumwa haumwi sana, basi na ana chakula cha siku hiyo. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni kana kwamba amekusanyiwa dunia, yani ni kama amepewa dunia mzima, yani lake ni kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tuangalie katika hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na tupeleke minds zetu kule Palestine, kule Gaza, vipi vile watu wanaishi, vipi wananchi wa Palestine wanavyoishi, hawana amani usiku na mchana, hawaonji ladha ya amani ndani ya familia zao, vipi wanaenda katika maisha yao, ndugu Waislamu. Na mimi na wewe tunaishi katika maisha ya amani, hamna anayetufukuza, hamna anayetukera, lakini neema hiyo watu wengi hawafahamu. Vile vile pia wa muafi fi jasadi, wangapi ambao kwamba wamejeruhiwa katika maradhi, wamejeruhiwa katika vita kule Gaza? Wangapi ambao kwamba leo tunaongea wako katika ICU? Wangapi ambao tunaongea wako katika vitanda waumwa, hawana amani, mili zao zauma kweli, hawajui usiku wala mchana, usiku ni maumivu, mchana wake ni maumivu. Basi mtu kama huyu, ndugu zangu Sijui atakueleza vipi, atakueleza mpaka utashangaa wewe ambao kwamba una afya lakini unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, afya, bila afya hakuna, there is no any movement ambao kwamba unaweza kumake bila kuwa na afya. Ndugu zangu Waislamu, kazi huwezi kufanya bila afya, huwezi kufurahia na familia yako bila afya, huwezi kufanya maendeleo yako bila afya. Unaweza kuwa na pesa lakini hauna afya, huna raha. Unaweza kuwa na mali lakini afya hauna, huna raha na hiyo mali yako, kwa sababu afya muhimu. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia neema mbili hizi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, wanadamu wengi hawajui ni neema mpaka pale watakapoondokea ile neema. Ndugu zangu Waislamu, haya akasema na faragha, wakati wa faragha, wakati wako at least wa kupumzika, yani wakati ambao kwamba hauko congested katika kazi, ule wakati wa faragha unaweza kukaa na familia yako, lakini ni muda ambao kwamba watu wengi hawafahamu kwamba ni neema mpaka ile neema itakapoondokea. Ndugu zangu Waislamu, jaa alwasaya alkathira min nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zimekuja wasia mbalimbali kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ami wake Abbas radhiyallahu anhu, akamwambia ya Abbasun ya ammi rasulillah, akamuita ewe Abbas, ewe ami wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salillah alafia, salillah alafia fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwalat ami wake Abbas radhiyallahu anhu, hibrul umma, anamwambia ya Abbas, ewe Abbas, ewe ami wake Rasulu sallallahu alaihi wasallam, anataka kumpa wasia, anamwambia salillah alafia, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya. Hakika wale ambao kwamba wanaumwa mili zao wasikie vibaya, hawana raha ya maisha, hawana raha ya maisha, hawana ladha ya maisha. Ndugu zangu Waislamu, fi dunya wal akhirah, katika dunia na katika akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa afya ya dunia na vile vile pia akhira, asikuingiza ndani ya moto, yani bimaana ubakie ndani ya afya kuingia katika Jannatul Firdaus al-A'la. Ndugu Waislamu, hizi ni neema mbili ambao kwamba wanadamu walio Waislamu na wasio Waislamu wote hawafahamu neema hii mpaka pale watakapoondokewa. Mimi na wewe hatujui thamani ya hili jicho. Wewe sikia ile siku ambapo kwamba utapata majeraha ya jicho. Hatujui maana ya kuwa na miguu miwili, mguu mmoja utoke ndio utajua maana yake. Mambo mengi sana katika viungo vyetu, ndugu Waislamu, wengi hawafahamu kwamba ni neema min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanha nasa an tamanni liqa'i sharri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa anawakataza maswahaba wasitamani kukutana na ubaya, wasikutamani kukutana na adui, wasitamani vita, bimaana wani kuna sehemu yote ambapo kwamba amani inavurugika, basi usitamani kama vile amani ilivyovurugika katika Kudus, ambao wetu wamekuwa vilema, wamekuwa viwete, wamekuwa vipofu, watu wamekufa, familia nyingi zimepotea na zinazidi kupotea. Kwa ajili ya nini? Hamna amani ndani ya nchi ile, hamna amani katika nchi mbalimbali, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anatuambia tusitamani vita. Vikija mara nyingi havina macho, havina mtoto, havina mkubwa, hamna mama, hamna mzee, hamna yote, vyote vifagia. Kwa hivyo Rasul sana anatuambia kwamba tusitamani kuingiwa na vita ama kuingiwa ama kupoteshwa na amani katika nchi ile ile ama katika mazingira yoyote ile. Akatuambia udhkar bisuali al-afya, qala sallallahu alaihi wasallam, akawa anakumbusha Waislamu kwamba wakumbuke sana kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie afya. Mwenyezi Mungu, Mtume sasa anatuambia kwamba ya ayuhan nas, ya ayuhan nas la tatamannu liqaa adu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, enyi watu, bimani enyi Waislamu, la tatamannu an liqaa adu, mustamani kukutana na adui wenu. Wasalu Allah al-afia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie afya, yani amwepushie Wa in amata faghfir laha, kama nafsi hii utakuja kuichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uifutie madhambi yake. Allahumma inna as'aluka al-afia. Mtume akawa anasema Mwenyezi Mungu tunaomba afya, tunaomba Mwenyezi Mungu utuepushe na maradhi na balaa ambayo kwamba madhahara minha wa mabatana, zilizo wazi na zile ambazo kwamba zimefichikamana. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, fa an Rifa'at ibn Rafi qala, hadithi kutoka kwa Rifa'at anasema qala qama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, alisimama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwa mimbar ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabaka, akalia. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alisimama katika mimbar ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoka na machozi. Faqal qama Rasul sallallahu alaihi wasallam ama al-awwal ala al-minbar thumma baka. Wakamuuliza nini walia ya Amirul Mu'minin, nini cha kuliza? Akauliza, kuna siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wake wa kwanza wa Hijra alisimama katika mimbari hii tena akalia. Nini cha mliza Abubakari? Nini kilimuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema, is'alullahu al-afwa wal afiyah, is'alullahu al-afwa wal afiyah, is'alullahu al-afwa wal afiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia maswahaba, Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akawaeleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah, e Mwenyezi Mungu nakuomba nisije nikawa mwenye kukithirisha madhambi na kuyaona kwamba ni mazuri. E Mwenyezi Mungu unipe afya. Akalia sana kwa hizi neema mbili ambao kwamba zimepotelewa, watu wengi wazifahamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo afya, ndugu Waislamu, ni jambo adhimun, jambo kubwa sana hapa duniani, ndugu zangu Waislamu, na kesho akhera. Fa in ada lam yu'ti ba'da al-yaqini khaira min al-afiya, hakika mwanadamu hajapewa kitu chochote ambapo kwamba ni bora zaidi kuliko yakini, baada yake ni afya, ndugu zangu Waislamu. Fasalu Allah al-afia wal muafata min afdal da'awat, na katika dua ambayo kwamba ni bora zaidi Muislamu kuzisoma dua ambayo kwamba ni afdal min ad'i ya Rasul sallama, katika dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min da'wati yad'uha biha al-'abdi afdal min Allahumma inna as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Hakuna dua iliyo bora ambayo kwamba mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba ataweza kuiomba katika dua zake kama kuomba Allahumma inni as'aluka, e Mwenyezi Mungu naomba na kuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala almuafata, e Mwenyezi Mungu nisije nikaruka mpaka katika madhambi, fi dunya wal akhirah, na katika dunia wal akhirah. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufunza lolote ambalo kwamba aliona kheri katika umma huu hakunyamazia, ila alitufunza ili tupate mwelekeo mzuri. Ama hadithi ya mwisho ya kumalizia katika hadithi yetu, katika hutuba yetu, fa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, kuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama ada rajula, Rasul sallallahu alayhi wasallama alimtembelea mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Ada rajulan faqad juhida hatta swara mithla al-farkh. Alitembelea Rasul sallama mja mmoja ambaye alikuwa anaumwa, tena anaumwa sana. Yani Mtume anasema kwamba amekuwa weak, amekuwa dhaifu kama chick, yani kama kifaranga, yani amegonjeka na ameumwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ziara yake, faqala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali yake, mwili wake umekuwa dhaifu, akauliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, akauliza ama kunta tad'u, am kunta tad'u, wewe hukuwa unaomba Allah subhanahu wa ta'ala? Am kunta tasalu rabbuka al-afiya, wewe huku unaomba Mola wako akupe afya? Qal, akasema kuntu aqul, nilikuwa nasema, lakini nilikuwa nasema hivi, Allahumma ma kutiba ma kunta Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka la tutiqu au la tastati'u, hakika